Asante. Asante, asante. Father Emmanuel, viongozi ambao tumetembea nao siku ya leo, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Muko wazima? Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Na tumeanza hii safari siku ya Ijumaa, tumetembea hii magharibi, tunamaliza leo. Na kila mahali ambapo tumeenda wameonyeshwa na wakazi wa magharibi kwamba watu wetu magharibi wako tayari kwa mabadiliko. Wamekuwa wanasema one term kila mahali. Maana ile ujumbe ambayo imekuwa kule nje ni kwamba watu wa magharibi ndio kuna weakness kidogo, labda rais anaweza pitia pande hii apate hatamu tena ya pili. Lakini sisi tumesema ni one term, si ndio? Tumesemaje? Tumesemaje? Na mnajua wakati tunaongea mambo ya utawala na mambo ya haki, Wakristo msiogope. Mseme hapa ni madhabahu. Tukiongea maneno ya haki, hata kanisa haiwezi kuwa neutral. Wakati watu wanafinywa na kanisa inakuwa neutral, inamaanisha kwamba kanisa inashikana na oppressor. Kanisa lazima ikuwe mstari wa mbele flag out issues ambazo zinaumiza mwananchi. Mimi langu la mwisho tu, maana tunaenda kupiga siasa huko nje, la mwisho tu and challenge kwa sisi wote ambao tuko hapa, hizo pillar zote za leadership ambaye Father amesema, ile ya mwisho is the most relevant to us. Sacrifice. Sacrifice. Leadership katika taifa la Kenya hatujui sacrifice ni nini. Kiti cha urais ni kiti tamu kweli kweli. Maana rais ukikuwa mahali kila mtu anasimama, unapiga salute. All state resources ni zako. Maisha yako yanakuwa sawa sawa, hutawahi kuona tabu tena. Huwezi kutuambia kwamba tukikuwa president umesacrifice. Ni watu wamesacrifice kufanya wewe ukuwe rais. Lakini kwa hao wote wamekaa hapa, wengi wanataka kuwa marais wa Kenya na wengine wako hapa kama kina Sifuna, si ndio? Sacrifice. Sacrifice. Lazima sisi tuangalie kama taifa tunataka kwenda wapi, majukumu ni gani? Tukishajua majukumu ya rais ambaye anakuja 2027, ndio tuangaliana hapa tuseme ni nani anatoshana na hayo majukumu. Na sisi wote tukue objective enough kusema kwamba haya ni majukumu ambayo yame-identify. Ndani ya roho yangu mimi naamini tunataka rais ambaye from the first day hatapeana amnesty to corruption. Leading from the front. Kama Rais Ruto amefanya makosa, anapewa 60 days kuregesha mali yote ambayo amechukua ama akamatwe. That kind of leadership. Wale viongozi wote ambao wamepora mali yetu wakaenda kuficha mataifa nyingine, ikiwemo hapa Uganda kuna fedha zetu zimefichwa, wanapewa 30 days, hiyo pesa irudi ama wakanyage jela. Wale watu wote ambao wamehakikisha kwamba elimu yetu katika taifa imekufa, hata watoto mimi naona wanaimba, mimi nawahurumia sana. Watoto wanachoma mashule kwa sababu ya stress. Hatuelewi mfumo wa elimu inaenda wapi. Mfumo wa elimu inaenda wapi? Kuna total confusion in the education sector. Kuanzia chini, mwalimu haelewi mfumo inakaa namna gani, mzazi haelewi, director of education haelewi, waziri wa elimu haelewi, Ruto haelewi, Natembeya haelewi. Tunapoteza maisha ya watu. People who are responsible for these stupid policies must be held to account. We want a president ambaye hatataka tu kuwa Ruto akuwe mkubwa na kufinya watu.
We want for the first time to create a president who understands what servant leadership is all about. Hatutaki president ambaye anakejeli wengine kwamba yeye amejenga magorofa na malami ya kwenda kwake, na wengine because they were interested people in serving the people hawajajenga mabarabara ya kwenda kwao. We want a leader who understands the problem of the people. Wageni wetu, mimi huwa nasema kwamba hii jamii yangu hii ni watu wako chini sana kiuchumi. Leo hii tukifunga barabara hapa na tuseme kwamba mwenye hana shilingi 50 kwa mfuko hawezi toka hapa, watu karibu wote watalala hapa. The kind of poverty ambayo iko Western is poverty on a different level. Tunataka kiongozi ambaye anaelewa kwamba hata kuna wamama hapa akienda nyumbani ana balance watoto. Wengine wakikula lunch hasa watakula supper, wala ambao hawakukula lunch ndio watakula supper. You can't have three full men. This is the kind of country we have. We do not want a president who lives beyond his means. Ameweka budget ya 4.3 trillion and he has got no idea mahali anaenda kutoa hiyo pesa. Sasa kazi yake ni kwenda kuomba budget, kuomba, na wazungu wanamkataza, anarudi na aibu yote, anatubebesha aibu kama taifa la Kenya. So we need a president, forgive my language, a president who has the balls to do what needs to be done. Na nyinyi wanaume ambao mtaka kuwa president, mkienda hapo mjue Father Emmanuel amesema mambo ya sacrifice. We must sacrifice our individual ambitions in order to get a president who is going to serve this country. Ama namna gani watu wetu? Si namna hiyo tu. Sasa mimi nitapatia kwaya shilingi 20,000, alafu nipatia watoto wetu shilingi ngapi? Nawapatia 10,000 ende mkule mkate, si ndio? Mwende mnunue mkate, alafu pia nasindikiza harambee yetu na shilingi 100,000.